Alhamis tulivu kabisa tarehe 22 mwezi wa 10 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema wadau wa soka wahoji upangaji mbaya wa ratiba, wasema unaipendelea Simba na Yanga, ligi kuu kuendelea leo Dar es Salaam na Rukwa. Habari nyingine nasema kocha Amri Saidi afutwa kazi Mbeya City, mwenyewe asema anasubiri barua yake. Azam FC yavunja rekodi yake ya 2015 2016. Van Dijk ampendekeza Fabinho Liverpool ili kuziba pengo lake kwa sababu yeye atakuwa majeruhi kwa muda mrefu. Na habari nyingine nasema Chemical asema wanaume wananikataa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Chama kukosekana leo katika mchezo dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons. Gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya linapambwa na habari kubwa inayosema masikio yote leo kwa Simba Yanga. Kiswa aweka rekodi clean sheet VPL. Na habari nyingine nasema Messi afikia rekodi ya Giggs Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga mzigoni leo. Msimamo: Simba Yanga zina pointi 13 zikitofautiana uwiano wa mabao. Ozil njia panda. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na bondia Kiduku amtambia Mtailandi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Hitimana atoa sababu ya kuboronga. Snura Msechu Kala waiteka Mtwara. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Prisons zatunishiana msuli. Yanga Polisi Tanzania kazi ipo. Ozil afunguka mazito, siondoki Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Yanga kumpeleka Balama nje kwa matibabu. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa na makocha Simba Yanga watema upupu ligi kuu. Ni kuelekea mechi zao za leo wakizivaa Prisons na Polisi Tanzania, kila mmoja aeleza nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Messi aweka rekodi UEFA. Mbappe sasa ataka kujiunga na Liverpool. Polisi Tanzania yaitisha Yanga. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga vita nafasi ya pili. Mawasama dai hajawahi kujutia mapenzi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Amri Saidi ajifariji kutimuliwa Mbeya City. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Azam yapania kubadili historia. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga zitamudu gwaride la kijeshi. Ni ligi kuu bara leo timu hizo zikishuka dimbani. Na habari nyingine nasema Pazi Kurasini za tamba kikapu NBL. Uwoya afichua siri ya urembo wake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema ligi kuu bara kazi ni kazi kazi leo Uhuru. Prisons Simba ni namba 2. Mwakinyo asema mleteni kiduku. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema ndio hivyo, show kali zinaanza, kazi anza Mkwara mapema, Msimbazi mbona kazi wanayo. Dar es Salaam Young Africans wakishuka dimbani dhidi ya Polisi Tanzania leo Alhamis saa 10 kamili, na Prisons versus Simba Alhamis Oktoba 22 saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Nelson Mandela. Na habari nyingine nasema Mugalu asipofunga anaumwa. Simba Sports Club yapeleka majina 25 kafu. Mwakinyo kiduku sasa kimeeleweka. Na Europa League ni big match kati ya Rapid Wien na Arsenal leo Alhamisi saa 1:55 usiku. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema kumekucha, vigogo Ulaya kuanzisha ligi yao mpya. Messi anapangua tu rekodi za UEFA. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kaze aliamsha Yanga, ataka mabao ya Kijerumani, polisi kazi wanayo leo. Ukipoteza pasi faini, apiga stopu chips zege. Chris Mugalu asema nitafunga mabao 15. Yanga vs Simba ikitaja kusogezwa tena mbele. Bodi ya ligi yatoa ufafanuzi. Prisons vs Simba ubishi kumalizwa leo. Ozil majanga Arsenal FC atemwa Premier. Katika upande wa burudani tunaona gazeti ya Amani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mobeto ampigia goti Zari. Sidhani kama nina tatizo kubwa na Zari na wala hatujawahi kugombana hata kidogo. Ninachojua ni kwa nini basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Diamond ahidi tena makubwa. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 22 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.